Hivi unafahamu kuwa mwili wa binadamu hujiandaa kiasili kuaga dunia? Haijalishi unaamini nini kiroho, lakini kifo ni mchakato na sio jambo linalotokea ghafla. Ngoja nikujuze. Sekunde hadi dakika kabla ya kifo, ubongo huanza kupoteza ufahamu kwa sababu ya uhaba wa oksijen. Yaani, umakini, kumbukumbu na uwezo wa kuelewa huanza kufutika taratibu. Viungo kama figo, ini na tumbo huacha kufanya kazi, kwani damu huacha kutiririka tena vizuri. Hali hii husababisha uchovu mkubwa sana. Wakati huo moyo hufanya kazi kwa nguvu ndogo na mwishowe nao hushindwa kabisa kusukuma damu. Wakati hayo yote yanaendelea, mwili huanza kuachia kemikali fulani za kupoteza kabisa maumivu ili kutuliza na kupoza mwili. Kupumua hupungua kadri viwango vya oksijeni vinaposhuka, na oksijeni ikiisha kabisa, ubongo huacha kufanya kazi, na sasa kifo cha kibaiolojia hutokea. Jambo lingine la ajabu, siku 40 kabla ya kifo, mwili huanza kujiandaa na umauti bila wewe mwenyewe kujua. Uso kuwa na aibu ya kushindwa kutazama watu usoni, kupoteza hamu ya kula, usingizi wa mara kwa mara, kuishiwa nguvu, mabadiliko katika namna ya upumuaji inasemekana ni dalili tosha za kuwa sasa mwili unajiandaa na umauti. Langu jina naitwa Masai Mix Pro. Mpaka wakati mwingine, bye bye.